Sasa hivi angalia, yani ilipotokea kwa mkwaruzo Zanzibar, waziri wa mambo ya ndani alipokwenda kukutana na viongozi Zanzibar na mwakilishi wa ubalozi wa Marekani, mwakilishi wa ubalozi wa Uingereza, mwakilishi ubalozi wa Norway, wanatafuta nini humu? Kama una mifugo hata mjini hapa, wewe kama huyu ana mifugo kidogo ana ahueni kuliko yule ambaye ana mifugo kabisa, si ndio bwana? Na huyo mwenye mifugo kwa sababu ya kuwa juu kidogo, hii inatia jeuri wakati mwingine. Hao wabara ambao wanasema kwamba hawa Wazanzibari bwana, yani tumewabeba, hebu tukae chini tuelezane hiyo hoja ya kumbeba mtu imetoka wapi. Sisi wote ni CCM na tukipoteza jimbo na wewe utapata. Kwa hiyo inawezekana wakamshawishi akakubali akaendelea kama ambavyo tuliona Igunga, yule alituliza. Vyombo vya habari mara nyingi ndio hata na Rwanda ndio vilisaidia katika watu kuchinjana.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, nakukaribisha tena katika kipindi cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, ni kipindi ambacho kinakukutanisha na mchambuzi mahiri wa masuala ya kisiasa. Huyu ni Mwalimu Azaveli Feza Lwaitama, tukishirikiana na wewe msikilizaji pamoja na mtazamaji kujadili hoja ambazo umetutumia, lakini mwalimu yuko hapa kwa ajili ya kuibua hoja mpya kabisa, lengo likiwa ni kulipeleka taifa katika mustakabali mzuri. Mimi ni Amina Chikanaye na nimemwalika Mwalimu Lwaitama ili niweze kushirikiana naye katika kipindi hiki cha leo. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka FM, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunaanza kusoma ujumbe, maoni, ushauri ambao umetutumia katika namba 0714906484 kwa wewe ambaye unatusikiliza, lakini kwa wewe ambaye unatutazama, namba yetu ya simu ni hiyo inayopita hapo chini ya runinga yako. Anasema mwalimu, nashukuru sana kwa kutupa elimu wa Tanzania, maana wananchi wengi hawana uelewa huo wa uraia na wengi wamekariri kwamba CCM ikiondoka madarakani utakuwa mwisho wa kuishi. Endelea kutuelimisha zaidi, lakini tunaomba utuambie upinzani maana yake ni nini? Anasema pesa zilizopo nje, wenye akaunti hizo wakamatwe na washtakiwe, pia hizo pesa zirudishwe kwa wananchi. Anaitwa Peter Agustino, huyu yuko maeneo ya Gongo la Mboto. Anasema mzee Lwaitama anakuunga mkono kwa sababu haumung'unyi maneno wala hauogopi. Anasema wewe ni jasiri kama simba. Anasema mwalimu, tunakutegemea sana. Anaitwa Justin, anatokea huko mkoani Arusha. Anasema mwalimu, unaionaje dhana ya dini katika serikali? Je, haikupi tabu kuona taasisi au shirika la umma kuwa na watu wenye dini moja au kabila moja? Anaitwa Mwalimu Mhina, anasema yeye anapatikana huko mkoani Dodoma. Anasema kiukweli huyo Mwalimu Lwaitama Feza anastahili kabisa awe mbunge, maana vitu anavyoongea vinafaa sana. Anasema huyo ndio kiongozi anayefaa. Anaitwa Sylvester, lakini hajaniambia yuko wapi. Anasema mwalimu, kwa nini TANESCO wanakata umeme sana huko Gongo la Mboto? Anasema maana kwa siku wanaweza kukata hata mara 8 na hakuna taarifa yoyote. Anasema yeye maoni yake katika kipindi cha Feza Lwaitama, anasema anaomba muda uongezwe na mtazamaji na msikilizaji apewe nafasi ya kuongea na mwalimu moja kwa moja, kwani kuna mambo mengi ya kumuuliza ili Mtanzania wa kawaida aweze kujifunza. Huyu ni ndugu yangu Daudi, anatokea huko mkoani Mbeya. Anaomba kumuuliza Mwalimu Feza Lwaitama yeye ni mfuasi au mwanachama wa chama gani? Bila shaka ndugu yangu Patrick, mwalimu amekuwa akilijibu swali hili mara kadhaa. Awe anasema mwalimu yuko sahihi kabisa, 2015 ni Chadema tu wanaingia madarakani. Anaitwa Gondwe Bongolo, anatokea huko mkoani Mbeya. Anasema nawapongeza sana TV Sibuka na kipindi hiko cha hoja Mwalimu Lwaitama. Anasema anamshukuru pia, anasema kwani anafungua masikio ya Watanzania kwa kuwa Watanzania wengi hawana elimu ya uraia. Anasema kwanza kabisa aseme ukweli, anakipenda sana kipindi hiki. Anaitwa Pasco Mhowela kutoka Gongo la Mboto. Anasema ni kweli kwamba wanaoweza kuwaza kuwa Dr. Slaa hafai kwa kuwa ana kadi ya CCM hawana busara ya mawazo, kwa sababu Slaa ameshaonyesha uwezo wake juu ya swala hilo na kwamba sio zito kwa sababu yeye si msaliti. Au anasema yeye anaitwa Mwalimu Mwinama kutoka Mbeya, anampongeza sana Mwalimu Lwaitama, anasema hoja za mwalimu zina mantiki ya kiwalimu. Haya.
Anasema mwalimu anapenda akuulize kuwa ni kwa nini waziri mkuu ameshindwa kutengua matokeo ya umea wa halmashauri ya wilaya Ilemela huko jijini Mwanza. Anaitwa Mudi Ramadhani, anatokea huko mkoani Mwanza. Anasema nakuunga mkono sana mwalimu, asante sana. Anasema anaitwa Liudi, anasema anamkubali sana mwalimu Lwaitama. Anasema anamuuliza mwalimu, je, wewe ungekuwa rais unadhani ufisadi ungekuwepo? Haya mwalimu, swali hilo. Anasema anaunga mkono hoja za mwalimu Lwaitama. Anasema mtaji wa CCM sio wananchi bali ni ujinga, wa wananchi. Ndio maana hata katibu wa uenezi na itikadi analeta hoja zisizoeleweka kwa kuwa anafahamu Watanzania hatupambanui hoja nyingi tunazoletewa. Anasema yeye haoni tatizo kwa mpinzani kuwa na kadi ya chama kingine. Anasema kwanza Watanzania neno dokta, ukitaka kuwa kiongozi bora pitia pande zote ili uone udhaifu. Anaitwa Eliudi, hajaniambia anatokea wapi. Anasema tuige kutoka Marekani ambao ni waanzilishi wa mfumo wa vyama vingi, tuache siasa za ubabe na kudharau vyama pinzani. Anaitwa Isaac John, anatokea jijini Dar es Salaam. Anasema maoni yake, usalama wa taifa, mfumo umekaa vibaya, kwani mwenyekiti wa usalama wa taifa ni rais mwenyewe, katibu wake ni mkurugenzi wa usalama wa taifa. Anasema tutegemee nini kama sio kufuata maelekezo ya mwenyekiti ambaye ni rais? Kibaya zaidi, mkurugenzi huyo anateuliwa na rais. Asante sana ndugu yangu, hayo ni maoni yake. Anasema anafurahi sana kupata elimu juu ya demokrasia. Je, mwalimu Lwaitama, ni vizuri kuwa na madaraka mara mbili, yani kuwa mwenyekiti wa chama hapo hapo ni mbunge? Huyu anaitwa Gift Swai, anatokea Boma Ng'ombe, bila shaka ni huko wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Anasema natamani mwalimu Lwaitama angepewa nafasi zaidi ikiwezekana kwenye vituo vingine ili aielimishe jamii ya Watanzania, kwa kuwa Tanzania wengi wanakosa elimu hii. Huyu ni ndugu yangu Festo kutoka huko mkoani Mbeya. Mafisadi CCM wang'oke 2015. Anasema swali kwa Dr. Lwaitama, kwa nini mtu potential kama Lwaitama usihamie Chadema moja kwa moja ukaeleweka, au unatishwa na mafisadi wa CCM? Anaitwa Wegelo. Haya, huyu anasema yeye anaitwa Mwalimu Wegelo, anasema anakipenda sana kipindi hiki, lakini anasema anashukuru sana hoja ya Mwalimu Lwaitama kwani imewafumbua kwa kuwa Watanzania wamechoshwa na siasa za mafisadi. Anasema mwalimu, naomba kuelewesha, je, mfumo wetu unaruhusu mfumo wa vyama vya siasa kuungana bila kuathiri usajili wa vyama vyao? Hilo ni swali la msingi kabisa, bila shaka mwalimu yuko hapa atakujibu. Anasema sheria ya vyama vya siasa ni kwamba mwanachama wa chama kimoja akijiunga na chama kingine, wanachama wake unakoma. Hakuna haja ya kusema Slaa ni mwanachama wa CCM kwa kuwa tayari wanachama wake umesha.